Mheshimiwa Rais, niungane na wote walionitangulia kukushukuru kwanza kwa kukubali maombi yetu, lakini kukupongeza kwa kazi kubwa ambayo unaifanya ndani ya Zanzibar. Mheshimiwa Rais, walionitangulia wamezungumza sana. Mimi naomba nizungumze kwa ufupi sana leo. La kwanza, mradi huu wa jengo la Tume ya Uchaguzi Zanzibar ni mradi kati ya miradi mingi ambayo imekamilika hapa Zanzibar katika kipindi hichi cha awamu ya 8 unayoiongoza. Mheshimiwa Rais, leo kwetu sisi Tume ya Uchaguzi na Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, lakini na Wazanzibari wote, ni siku ya furaha sana. Ni siku ya historia, Mheshimiwa Rais, katika legacy nyingi ambazo umeziweka Zanzibar, na leo hii ni legacy nyingine. Nitumie nafasi hii Mheshimiwa Rais, kwa pamoja na wenzangu wote kukushukuru na kukupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa heshima kubwa ambayo umeifanyia Zanzibar katika kipindi chako cha utekelezaji wa majukumu yako ya serikali ya awamu ya 8 ukiwa kiongozi mkuu wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, asante sana kwa yote mazuri ambayo umeyafanya. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kumshukuru sana mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi na timu yake yote. Kwa kweli usimamizi wa kazi hii kwangu mimi haikuwa ngumu, kwa sababu wao wenyewe walikuwa wanafanya kazi kubwa sana. Kwetu sisi ilikuwa ni utaratibu wa kawaida, lakini tunapoelekeza hatua nyingine zinaendelea kufanywa. Kwa kweli mwenyekiti, tunakushukuru sana na timu yako, mmefanya kazi kubwa sana. Lakini niwashukuru wale wote kwa namna moja ama nyingine waliochangia, waliofanikisha ujenzi wa jengo hili. Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wakandarasi wetu, kampuni ya CRJE East Africa, kwa kweli wamefanya kazi nzuri, hongereni sana, asanteni sana. Pamoja na changamoto hizo zilizojitokeza, lakini bado tunakiri kwamba wamefanya kazi nzuri. La mwisho, Mheshimiwa Rais, naomba nichukue nafasi hii kwa sababu mradi huu ni kama miradi mingine ambayo tumeifuatilia na kuikamilisha na hatimaye Mheshimiwa Rais kuizindua. Niwapongeze sana Mamlaka ya Uhujumu Uchumi na Kuzuia Rushwa ZAECA. Nawapongeza sana kwa sababu Mheshimiwa Rais, kila tunapokwenda kwenye usimamizi wa mradi wowote wametutangulia. Wamekwenda kabla, wanatupa taarifa, lakini ziara zetu zote tunakuwa nao. Kwa hakika Mheshimiwa Rais, nidhamu ya matumizi ya fedha kwa kushirikiana na Ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali, kwa kweli nawashukuru sana. Zanzibar tumepiga hatua tofauti kabisa na tulipokuwa. Na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, miradi hii inayoendelea tutaendelea kuifuatilia kwa karibu na tutaendelea kufanya kazi ya kukusaidia ili azma yako iweze kukamilika kama ambavyo umekusudia. Nawashukuru sana wafanyakazi wa Tume ya Uchaguzi, kwa kweli wamevumilia sana, lakini leo nao Mwenyezi Mungu amewajalia wamepata mazingira mazuri ya kazi. Hongereni sana. Matumaini yangu na matumaini yetu sote Wazanzibari, mtaendelea kufanya kazi kwa bidii, mtaendelea kufanya kazi kwa kujitolea ili kukidhi ile azma ya Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.